That.
Kuokolewa ni kusamehewa.
Being saved means being forgiven.
Akashindwa kuokoka huyu rafiki huyu.
He was unable to be saved, this friend.
Ni mwanadamu kama wewe na mimi leo.
He was human like you and I.
Yaliandikwa hapa si bure.
It was written here, not in vain.
Maana ni mshirika kama wewe na mimi nilivyo mshirika.
He was a church member like you and I.
Kwa nini yaliandikwa hapa?
Why was it written?
Tusome tujifunze.
That we read and learn.
Ukitaka kuokolewa, usijivike haki.
If you want to be saved, do not justify yourself.
Kuna chochote, shida yote imesimama,
Any problem persistent, accept you are a sinner.
kubali mimi ni mwenye dhambi. Hata hujaona kosa lako ni lipi, upigapo magoti mwambie Mungu nisamehe.
You've not even seen your wrong. When you kneel, ask God to forgive you.
Maana Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Because Jesus, you came, that I may have life and have it abundantly.
Sijafikia hii tele, mimi ni mwenye dhambi.
I have not attained the abundance because I am a sinner.
Nisamehe, nisamehe kile kimezuia uzima wangu tele.
Forgive me. Forgive me. Whatever is hindering my wholeness.
Hata huoni, Mungu atakupa kuona kesho.
In your heart, if you have not seen it, God will enable you to see.
Anaweza kukuponya maadamu umenyenyekea.
He might heal you, provided you've humbled yourself.
Kesho akwambie tengeneza hii, natengeneza hapa, natengeneza hapa, natengeneza.
Tomorrow he tells you to amend a thing, amend this, amend that.
Lakini uzima umeupata maana umenyenyekea mbele zake.
But you've attained the wholeness because you've humbled yourself before him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha ya wokovu,
That's the weapon of salvation.
kutojiona umefika.
Not justifying yourself.
Lakini kwa nini niwe na shida hii?
But why should I have this problem?
Kwa nini nisiwe na maendeleo haya?
Why shouldn't I have this development?
Na mbona yule awe na maendeleo yale?
Why should that one have that development?
Wajua yeye ametoka wapi?
Do you know where he has come from?
Alivumilia mangapi?
Do you know what has endured?
Alipitia dhiki ngapi?
Do you know which kind of tribulation he went through?
Na katika dhiki hizo hakuwa na manunguniko.
And those tribulations, he was not murmuring.
Aliendelea kutubu, aliendelea kunyenyekea na kuamini Bwana ataniokoa na mashida hizi.
He continued to repent. He continued to humble himself and to believe the Lord will save me from these problems.
Na wewe wakati wa kuamini unanungunika, unalaumu, unachukia, wamtenda Mungu dhambi.
And at time of believing, you are murmuring and you are blaming. You are hating. You've sinned against God.
Hutafika kwa mema kama hayo,
You will not attain such goodness because you don't believe.
maana huamini. Haleluya!
Hallelujah.
Basi yaliwekwa humu tujifunze humu.
So they were written so that we learn.
Yesu akashangaa, nimepata mwanafunzi mzuri
Jesus was afraid. I've got a good disciple
ambaye ameshika yote.
who knows all the commandments,
Basi kuonyesha nikimfundisha lingine atalishika huyu.
showing that when I teach him, he will uphold.
Lakini roho ya kujihesabia haki.
But the spirit of justifying oneself.
Ndio mtu mmoja alikataa katika Luka
So one person refused in the book of Luke
kuitwa kwamba anastahili.
to be called worthy.
Akida mmoja alikataa kuitwa anastahili.
One centurion refused to be called worthy.
Amejengea watu sinagogi kutoka msingi mpaka juu mpaka kila kitu.
He had built for people synagogues from foundations to the roof,
Watu wote wanasema amestahili huyu mtendee.
and everyone said that he deserves.
Lakini yeye anasema mimi sistahili.
But he said, I'm not worthy.
Sistahili.
I am not worthy.
Ustahili, sistahili.
You are not worthy.
Alikataa huyo.